Fresh news from SEETHEAFRICANTV.
Kwa sababu mimi nilikuwa nishaingia katika kampuni ya polisi. Nilikuwa bado tu kwenda kumaliza baadhi ya vipengele ni moja kwa moja. Nilikuwa sitaki kabisa hata kutoka Dodoma. Hizi timu zilikuwa zinataka sio nifanye, lakini mimi nilikuwa sitaki wala nini. Lakini ikaja kipindi nikaamua tu mimi mwenyewe ile bwana, yale imefika kipindi hichi hapa stage hapa mimi nishamaliza, inabidi nikaangalia maisha mengine. Inabidi ni change. Nilivyokuja huko nimekuja kukutana nao wale watu. Ndio niliingia huko huko kwenye kampuni, kutoka kwenye kampuni tukaingia kwenye maisha mengine ya mpira, kwa sababu nishaona kwenye kampuni naweza nikafanya kazi ikawa sio kivile, kwa sababu talent yangu mimi najua. Talent yangu ni mpira. Uaskari hauchaguliwi. Ina maana kule tunakwenda kubadilishwa, au sio? Mimi sikutaka kujibadilisha, mimi nataka niendelee system yangu ile ile ambayo najua kabisa leo au kesho ndio ilionikuza na mpaka leo inanifanya mpaka mimi naitwa mtu fulani, kwa sababu si kwetu utakwenda kuulizia huko wetu sisi wote huwezi kusikia taarifa yote, utakuwa taarifa mpira kuanzia baba, mama, yani wote. Ndio maana unakuta sisi hatumhofii mtu. Ndio maana mimi hata wewe sijui zamani bwana, oh tutoke tuende kutafuta timu sehemu fulani, nisiende kutafuta timu ndio utakayenitafuta. Nyinyi wote mtasimuliana, mtasema kabisa, bana yule mtu yule anafuata kuja kutusaidia tufanyie sana kazi. Mbona nilipokea Simba, amenipokea kina Athuman Machupa, ndio alishinikiza mpaka mimi niitwe pale, kina Haruna Moshi Boban, kina Said Swedi, kina Nurdin Bakari. Ndio alishinikiza mpaka kwa sababu tulikuwa tunakutana nao sana timu ya taifa. Na tunao timu ya taifa tunajiona kama tuko timu moja. Oh, kuna dai bana sina mapungufu ya mtu fulani hapa. Sio mapungufu tu ile kwamba ndugu yetu kwamba sijui tukae kambini hivi, hapana. Kwamba huyu mtu sisi tukimpata tutakuwa msaada mkubwa sana. Hao ndio walionikaribisha. Da, mimi nimevisaidia vilabu vingi sana ni kwa sababu klabu ya kwanza kabisa kuisaidia nilipotoka kwenye maklabu makubwa Simba na Yanga, nikaenda Muscat, Omani Club. Nimeenda kule nimecheza kwa sababu kule mashindano yao ni muda mfupi. Nimecheza, tumemaliza, tumerudi. Kurudi hapa nikakaa almost kama miezi miwili. Timu ya MWADUI ilikuwa haijapanda almost miaka 29. Miaka 29. Mimi kwa miguu yangu ndo nimeenda kuipandisha timu ya MWADUI. Na magoli ya muhimu yote mpaka timu inapanda, mimi ndo nimefunga. Mpaka timu ndio inapanda. Mimi na kawaida kitu kimoja, mimi napenda sana kuwasaidia vijana. Kuna vijana wengi wananiinspire sana, wanapenda sana kuwa na mimi. Sasa wanapopenda kuwa na mimi wanapenda kujua mpaka vile nilipofikia, nimefikia vile, nimefanya kitu gani na kitu gani. Ndio maana almost mpaka leo ukiwaambia watoto hivi. Imagine katika wachezaji waliotoka katika mpira modern football sasa hivi, nyinyi mnapenda kusimamiwa nani na mnapenda kuongozwa na nani? Tusimamishe watu kama 6 7 hivi. Asilimia 90 au asilimia 70 wengi wanataka niwasimamie mimi. Kwa sababu walikuwa wananiona jinsi nilivyokuwa nafanya. Au sio? Kuna role model wengi, yani kuna watu wengi sana ambao wananiinspire. Mpaka leo naweza nikapita kwa siku naitwa Chuji, kumbe naitwa Chuji mwingine yule. Sio mimi. Umeona? Sasa kile kitu mimi kinanifurahisha, mimi napenda sana kuwasaidia vijana. Yaani ndo nature yangu hiyo, ndo nature yangu hiyo. Mimi kama mtu anajua huwaga namwachaje. Lakini nampenda yule ambaye hajui. Mimi mpaka leo ukiniuliza unajua, mimi sijui. Bado nataka kuendelea kujifunza. Kwa sababu kuna watu wengi sana ambao wana admire wako paka nje. Kila siku labda kwenye mitandao ukiingia ukifanya kitu hivi, labda ile kwenye TBT ukipost picha, kuna watu paka wanalia. Unakuta comment za watu. Da, ingekuwa ndo miaka hii. Yaani unapita unaangalia, unaona da bana kumbe mimi nimeacha legacy. Mpaka leo wenyewe wanapokuambia, bana namba 6 hajatokea kama wewe. Sasa namba 6 huyu namba 6 gani? Sababu first of all ujue MWADUI kwanza. Kwa sababu mimi sijazoea kucheza timu za mikoani. Nilizoea timu ya mkoani kwangu nilipotoka pale, najiona bado niko nyumbani, alafu kari yangu yote nimecheza timu za mikoa, yani mkoa mmoja ambao ni Dar es Salaam. Natoka Kariakoo, natoka Msimbazi na Jangwani, Jangwani Msimbazi, Msimbazi Jangwani. Au sio? Nilipotoka kwenda MWADUI kule, waliniita kwanza washikaji ambao nilikuwa niko nao Simba, wengine Yanga, wapi ndio kukutana nao, ambao walikuwa muonekano kwamba waweze wakaenda kule kwenda kuisaidia timu yenyewe fanyaje ipande. Nikarudisha picha nyuma nikaona, bwana washikaji zangu nilikuwa naishi nao 1 2 3. Bwana ngoja tukaunda hichi kitu tu approve watu long, kwa sababu mimi bado na nguvu, nikaonyesha kama bado na nguvu. Nimetoka pale na mwasaidia kweli, ligi kuu tukacheza, nikaacha timu iko salama haijashuka. Jamani, mimi ni mtu wa kusaidia. Nimewasaidia inatosha. Nikamwambia nini? Nichukue. Natoka pale MWADUI nimerudi nikakaa mwaka mmoja sijacheza. Mwaka unaofuata Coast Tanga zilishuka timu tatu zote. Almost miaka mitatu Tanga ilikuwa hamna timu. Ehe. Nikapigiwa simu mimi siku hiyo na kuna naibu wa, nani alikuwa waziri, Dar es Salaam bado waziri, alikuwa anaitwa Mwambe. Alikuwa anataka kuchukua timu ya Ndanda anipigia simu, alimchukua kocha mmoja alitoka Burundi. Yule kocha aliambiwa kutoka South Africa kule, kuna kocha wangu mmoja kwa South Africa tulikuwa naye Yanga Constantine Papich. Akaambiwa nenda Tanzania. Ukifika Tanzania nenda kamtafute mtu mmoja anaitwa Chuji, atakusaidia sana. Atakusaidia. Yule mwalimu mimi akawa ananijua kumbe Mrundi. Kweli kufika basi kuna napigiwa simu bwana hivi na hivi unaitwa na Mwambe, Mwambe ndo nani? Kiongozi wa hivi, kaambia poa. Kweli bwana kaja kaongea naye, kaongea naye bwana, nakwambia Ndanda, nikamwambia Ndanda haina shaka. Kumbe wakawa na conflict Ndanda ya Mtwara, kumbe na Ndanda Dar es Salaam wanaita. Kilichokuja kutokea dakika ya mwisho, kufika Mtwara dakika ya mwisho asubuhi, usiku. Kesho kama dirisha ya usajili nafungwa saa 6 usiku. Asubuhi anapiga simu Bin Sul, nasikia uko Mtwara, nikamwambia eh, niko Mtwara. Vipi Ndanda? Nikamwambia ah, brother huku bwana eleweki. Kuna 1 2 3 nini kiongozi anasemaje? Nisikilize, nakutumia nauli, nakutumia na nini? Rudi Dar es Salaam, uje usaini uende Tanga. Tanga nyumbani tena. Sasa nikawapandisha. Kweli nimefika Tanga kule. Nimesimama nao mpaka dakika ya mwisho nimewapandisha na magoli la mwisho timu inapanda Morogoro. Mimi nafunga goli dakika ya 74. Nilipiga, tulikuwa tunacheza na Mawenzi, nilipiga mpira katikati. Mimi nachomshukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo nikipiga mpira kama nimerusha jiwe na mkono. Yaani na nguvu natural mpaka leo yani. Nimewapandisha kosi nikacheza tena pale mwaka mmoja. Nikamwambia jamani, mimi asanteni sana inatosha. Nilikuwa nataka nione vijana kama hao wengine wanakuja kuwa kama mimi. Sema sasa vijana wenyewe ambao wanataka kuja kuwa kama mimi. Wanataka kuja kuwa kama mimi kabla hawajafikia, wanajiona washakuwa kama mimi. Mpaka leo hii unakuta vijana wengi wa Tanzania ni kiasi kwamba ukisema nitafutie wachezaji 8 wanacheza position moja, kupata inakuwa ni ngumu sana. Ukisema utafute position ya midfield, utanitajia midfield kutoka nje watakuwa watano, wa Tanzania watakuwa watatu. Wakati kipindi cha nyuma ulikuwa mpaka uje kutoka nje uwe unajua kweli ni. Kwa sababu utakutana na baruti zilizokuwepo pale, ujue wewe mwenyewe unadai bwana hapa mimi si mguu jamani, mimi nikatafute timu yangu. Wewe leo hii unaangalia mpaka timu ya daraja la kwanza na mchezaji kutoka Rwanda, sijui Burundi, vijana wetu wa Kitanzania. Mwamnyeto ndo ambaye sasa hivi yuko Yanga. Mwamnyeto. Yeah, tunakuta bado wadogo sana na wao walikuwa wanataka kujua, kawa na hapa principles za mpira jinsi zilivyo. Unamwona Mwamnyeto mpaka leo ame maintain. Dai bana, mimi wamepita watoto wengi sana ambao timu ya taifa ndo walikuwa wanaambiwa na kocha kwamba kaenda kakaenda, kwa sababu mwalimu wa timu ya taifa mimi 2014 ndio mwalimu, mimi natosha, sitaki tena national team. Alichoniambia namba Chuji, nisikilize nikwambie kitu kimoja. Wewe ni role model wa watu wengi sana, watoto wengi sana wanataka kuwa kama wewe. Hawa watoto hata usipocheza ukaa kwenye benchi tu unawasaidia. Kwa sababu kuna game wewe ulishakutana nazo au hujakutana nazo. Unawaandaa kisaikolojia, unawaambia game ya design hii inabidi muingie kwa style 1 2 3. Kwa sababu ulikuwa akishindwa, mwalimu anaweza kumwambia babu, inuka nenda kawasaidie vijana. Na kweli ukiingia pale atatoka mmoja, alafu yule anayetoka anamwambia kabisa angalia hii sehemu nilikuwa nacheza tunacheza kwa style gani. Na ukifika kweli unakaa hapa, siku ya pili ya tatu mazoezini unapacheza kama nilivyocheza. Kile kidogo unacho kinakuwa kinafanyaje kinawasaidia. Ila mwalimu alipokuja kuondoka na mitindo ndio ile. Alivyorudishwa tena akauliza Chuji za timu gani? Nikamwambia mwalimu mimi natosha bwana, endelea tuna vijana. Kumechangamka, lakini sasa umechangamka kwa timu chache. Tofauti na kipindi chetu sisi. Unajua leo tunaenda kukutana na Prison. Unajua kabisa moto unawaka. Kule kuna watu, huku kuna watu. Lakini sasa hivi unajua kabisa leo tunakutana nani? Mnaenda na matokeo kabisa uwanjani. Mkiwakosa dakika 15 za kwanza mnajua tunawafunga za pili. Za pili mnajua tunawafunga za tatu. Ligi ndio hivyo, tunasema ligi imekuwa bora, lakini wanaiboresha ni watu kutoka nje. Si tunapata zile, yani tunapata kitu gani niseme? Hatupati chochote, tunapata kutambulika tu kutoka nje. Lakini sisi wale watu ambao tunawaandaa waende wakatambulike kutoka nje, au wale wana kama wenzetu wanapotoka nje kuja kutambulika kwetu, wanatambulika paka Afrika. Kwa sababu angalia, nikutolee mfano mzuri. Mayele Kongo alikuwa sio sana. Tanzania kumempa. Leo hii nikwambia nitajie mchezaji gani wa Tanzania aliyewika? Hakuna mchezaji wa Tanzania utaniambia mchezaji Tanzania aliyewika zaidi ya Feitoto kutoka Simba Yanga kwenda wapi? Lakini sio kwenye masuala ya performance. Tunagoma. Hapo ndo kila siku naambia watu yani. Waangalie, sio tuangalie, yani waangalie wale watendaji wanaocheza. Kwa nini wewe unanishinda leo hii? Una macho mawili na miguu miwili, afu unakuja kutawala kwangu?
Kitu gani nimekosea au nakosea wapi au tunakosea wapi? Kwa sababu mimi siwezi nikawasemea, mimi sio muumini kwa sababu sikai nao. Lakini sisi tuko tunajiorganize kabisa, bwana Faraja, bwana fulani fulani, saa ngapi? Saa fulani tunakutana sehemu fulani. Sio kweli. Na watoto sasa hivi kweli wamebezi kwenye swala hili. Watoto sasa hivi kidogo akimwata kucha, ana imani kwamba kalogwa.
Unaangalia Road to Road Africa. Subscribe at SeeTheAfricanTV. Thank you for watching SeeTheAfricanTV.